Mjadala wetu kwenye kipindi cha Youth Ablaze. Tupo katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, na haswa katika kanisa la KAG ambako kuna kundi la vijana kutoka sehemu tofauti tofauti hapa katika kaunti ya Samburu ambao wamefika hapa kuweza kujifunza masuala mbalimbali. Na hii leo ningependa kuweza kuhusisha katika mazungumzo yetu tukiangazia swala zima la matumizi ya dawa za kulevya. Maanake unajua kwamba ni changamoto kubwa miongoni mwa vijana. Ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba idadi kubwa ya watu ambao wanatumia dawa za kulevya katika taifa letu la Kenya ni vijana. Ningependa kusikia kauli zao waweze kutujuza wanadhani ni kwa nini vijana wengi wanaingia katika matumizi ya dawa za kulevya.
Naitwa Pauline Selina. Kenye naona itaweza cause kuingia kwa dawa za kulevya ni kuwa na marafiki wabaya. So utaweza kuwa uko na marafiki lakini yaani wanakuforce ufanye kitu ndio sasa ndio ufanye kitu ndio ukuwe rafiki yao. Sasa kujiepusha nayo ni kuchagua rafiki wako ambaye ataweza kukuonesha njia nzuri na yenye itakusaidia kimaisha.
Kwa majina ni Ntijing'o Lemedero, na kenye mimi naeza ona kuwa inahusisha vijana katika kutumia dawa za kulevya ni kuwa wako idle. So we can control this kwa vijana kuweka vijana katika activities like sporting, let's say kutafutia hawa kazi, job opportunities and the rest. Yeah.
Jina langu ni Leila Sugo. Naona kitu yenye inafanya wa vijana kuingia kwa drugs ni wazazi kuto kufuatilia vijana wao ama wazazi kufuatilia vijana wao sana. Vile watu wanaweza punguza haya ni mzazi kujaribu kuongea na mtoto wake, kufuatilia mambo gani anafanya na pia kusikiza mtoto wake vizuri. Yeah. Okay, wa vijana wengine wenye wanaingia kwa drugs, unapata wanapoteza mawazo zao. Wengine pia unapata wanazunguka tu mtaani pia kusoma na pia wanajiingiza kwa mambo mabaya kama crimes, kuiba, kufanya vitu mbaya tu.
Asante sana.
Mwalimu Thomas Lekilio kutoka hapa KAG, na tumeona vijana wengi wasipokuwa na kitu ya kufanya, especially wakati wa likizo, wanajiingiza katika.
Sababu ambazo zinachangia wengi kuzama katika matumizi ya dawa za kulevya na pia vile vile njia ambazo zinaweza zikatumika kuweza kujiepusha na changamoto hiyo.